Chama cha Mapinduzi CCM kimetabiri licha ya ACT Wazalendo kuwa kitashindwa uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Kuna dalili zote za kufa mikononi mwa uongozi wa mwenyekiti Othman Masoud Othman na makamu wake Ismail Jussa Ladhu. Mwenezi Mbeto alisema chama hicho hakiwezi kufika popote baada ya idadi kubwa ya wanachama wa ACT kuchoshwa na uongozi wa kidikteta na kebehi za Jussa. Hayo yametamkwa na katibu wa kamati maalum ya NEC Zanzibar, idara ya itikadi, uenezi na mafunzo, Hamisi Mbeto Hamisi, aliyedai kuna dalili ya ACT kufikwa kwa mwisho mbaya wa uongozi chini ya viongozi hao wawili. Mbeto alisema ikiwa baadhi ya wanachama waasisi na vigogo wa ACT katika ngazi mbalimbali wanakilalamikia chama chao kuendeshwa kidikteta, dharau na kiburi, chama hicho kinaweza kukatika na kufa kabisa. Kuna wanachama ambao wameanza kuhoji kwa nini Othman apewe uongozi wa juu wakati alikataa kukiunga mkono chama cha CUF na kutoshiriki harakati za upinzani, na wakati wote kiongozi huyo alikuwa mtumishi mtiifu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Jussa na Othman, kaeni kwa makini, chama kitawafia mikononi mwenu. Historia ya ACT itaandikwa kwa wino wa machozi ya aibu. Hamtakiwi ndani ya ACT, anzeni kujitafakari upya, alisema Mbeto. Aidha, katibu huyo mwenezi alisema kikundi cha watu 7 ndani ya ACT ambao ndio wanapitisha maamuzi yote kuliko katiba ya ACT. Baadhi ya wanachama wanapinga aina ya uongozi usiozingatia maamuzi ya pamoja. Kuna wanachama wengi wanataka kurudi CUF. Madai yao hawamtaki Jussa, wanahoji alikopata utajiri wakati hana kazi wala biashara. Othman ajipime kama unatosha ili asifikwe na fedheha kwa dhambi za Jussa, alisisitiza mwenezi huyo. Mbeto alidai tokea mwaka 1992 Othman aliitwa na hayati Maalim Seif Sharif Hamad ili akiunge mkono CUF, akakataa. Hivyo hakuna sababu yoyote ya kupewa madaraka ya juu ACT. Madai ya Jussa kusema Othman alipendekezwa toka wakati wa uhai wa hayati Maalim Seif Sharif Hamad ni hadithi za kutunga na uongo. Haiwezekani Maalim Seif amtaje Othman na kuacha kina Juma Duni au Mohamed Dedes, alieleza mwenezi huyo. Hata hivyo, baadhi ya wanachama wa ACT wamekasirishwa na uamuzi wa kikundi cha watu 7 ACT kuanza kumpigia debe la kugombea urais wa Zanzibar Othman Masoud Othman kabla ya kufanyika maamuzi ya vikao vya kikatiba.
Mpenzi mtazamaji wa Rada Online TV, popote pale unapotuangalia, usisahau kusubscribe pamoja na kushare video zetu kupitia channel hii kwa matokeo mbalimbali ya kijamii, kisiasa, kiuchumi. Sapoti yako ni muhimu sana kwetu.